Sababu tano zitakazokupelekea wewe unayenitazama usiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba katika swala la kufanya mapenzi kwa kila mtu hutamani kuweza kupata raha, lakini zipo sababu ambazo zinaweza zikapelekea kwa wewe unayenitazama wakati unapokuwa unafanya mapenzi ukawa haupati raha kabisa. Yaani kuna wanawake au kuna wanaume ambao wanapokuwa wanafanya mapenzi hawapati raha. Kwa hiyo kuna visababu ambavyo vinapelekea edha mwanamke au edha mwanaume akawa hapati raha katika swala la kufanya mapenzi, hali ambayo huwa inawapelekea baadhi ya wanawake kujichezea au kuangukia upande wa pili kuweza kufanya kati ya mwanamke na mwanamke, kwa sababu anaweza akahisi kwamba kwa nini nikifanya mapenzi na mwanaume sipati raha kama ile ambavyo nasema. Kwa hiyo anaweza kujikuta anaangukia upande wa pili. Hata hivyo hivyo kwa upande wa mwanaume inaweza katokea kama anafanya mapenzi na mwanamke lakini akawa hapati raha, hali ambayo itapelekea aanze kujichua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo zinapelekea mwanamke au mwanaume akawa hapati raha. Sababu ya kwanza ni kwamba kutompenda mwanamke au mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litapelekea wewe mwanamke au wewe mwanaume usiweze kupata raha. Ni muhimu sana kujua kwamba katika swala la kufanya mapenzi ni swala ambalo linahitaji hisia. Kwa hiyo kama mwanamke ana upendo fulani kwa mwanaume akafanya naye mapenzi, huwa kuna kitu ambacho yani kuna vitu ambavyo vitatokea ambavyo vinaweza vikafanya wewe mwanamke usipate raha. Hata hivyo, hata kwa upande wa mwanaume, mwanaume anapofanya mapenzi na mwanamke kwa ajili ya kuweza kupiga pale kwa mwanamke ili hali hampendi, hawezi kupata raha, kwa sababu ni sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea usienjoy katika swala la kufanya mapenzi. Na pia sababu ya pili ambayo inaweza kapelekea wewe unanitazama ufanye mapenzi afu usipate raha ni kwamba kumpalamia mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi ambao hawapati raha, wengi wao wanapalamiwa na wanaume. Yaani unakuta mwanamke hajaandaliwa, yeye mwanaume ameingiza tu kimogo chake, hali ambayo inaweza ikapelekea mwanamke akapata michubuko. Kwa hiyo hii itapelekea mwanamke asiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea mwanamke asiweze kupata raha. Na pia jambo lingine au sababu nyingine, mwanamke kutomwandaa mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linafanya asilimia kubwa ya wanaume wasiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Na ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume huwa au sisi wanaume huwa hatupati love ipasavyo kama mwanamke atakuwa hajamwandaa mwanamume ipasavyo. Kwa hiyo sababu wanawake wengi wanaamini kwamba wao ndio wanatakiwa papaswe. Unakuta mwanamke hampapasi mwanaume, yeye linabaki baki kama ni sanamu tu ili mwanaume aweze kulipapasa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea mwanaume asiweze kupata raha, na asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa hawapati raha ile ambayo naipata mimi kwa sababu mwanamke niliye naye anajua kuweza kupapasa. Kwa hiyo kama wewe hauna mwanamke ambaye anajua kupapasa vizuri, ni kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea wewe usiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea usiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ya nne ni kwamba kutojiandaa kisaikolojia au kiakili wakati wa kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba katika swala la kufanya mapenzi inahitaji wewe mwanaume au wewe mwanamke ujiandae kwamba leo naenda kupigwa au leo naenda kupiga. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikapelekea wewe mwanaume au wewe mwanamke usiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inapelekea aidha mwanamke au aidha mwanaume asiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni kutompa maonjonjo wakati wa kufanya mapenzi mwenza wako. Unakuta mwanamke yeye yupo yupo tu, yani hawezi kujishughulisha, hawezi kufanya manuva ambayo inaweza kumfanya mwanaume aweze kuinogea. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea mwanaume asiweze kupata raha. Hata kwa upande wa mwanaume kama hatakuwa anashughulika ipasavyo kwa mwanamke, ni kwamba pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea Mwanamke asiweze kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hizi ndizo sababu tano ambazo huwa zinapelekea wewe unayenisikiliza kama utakuwa unafanya mapenzi ukawa upate raha. Kwa hiyo kuna sababu mojawapo ambayo inaweza ikawepo hapo ambazo nimezitaja ambazo zitapelekea wewe usiweze kupata raha. Lakini pia sababu nyingine ya nyongeza ni kwamba mwanamke akiwa amejizoesha kuweza kujichezea katika kitumbua chake au mwanaume akiwa amejizoesha kuweza kujichezea mogo wake. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo huwa inapelekea wanawake au wanaume kutofurahia au kutopata raha wakati wa kufanya mapenzi. Nikukumbushe pia kama unahitaji ushauri au kama unahitaji video ambazo zitaweza kufundisha namna gani ya kuweza kufanya mapenzi au namna gani ya kuweza kukata kiu kwa wale ambao wapo nje ya nchi au wapo Homani, wapo nchi za watu wanafanya kazi, ni vizuri zaidi kuweza kupata hizi video kwa ajili ya lengo la kuweza kuondoa hisia au kwa ajili ya kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Ni cheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36 ili uweze kujifunza kiundani zaidi. Asante na karibu.